Ni kitu gani kinashabihiana nacho? Tukagundua ni ulezi. Na hatukusema tu kwenye public au kwenye watu, tulianza kukusanya data za kutosha au watu wa kutosha wenye tatizo na hilo, baadaye waligundulika kuwa ni positive. Na mtu wa namna hii anaweza akajamiana na mtu asiambukizwe. Na kabla sijaendelea, nachokizungumza hapa ni tafiti yangu mimi ambao nilizindua 4A9 uwanja wa Jitimai Zanzibar. Tukaanza Kibaoni Ifakara, tukaanza na watu 20, tukaenea wilaya zote zile. Takriban miaka 13 tulichukua kwa kukusanya picha za video, maelezo, sehemu na vipimo vya wagonjwa. Kwa kipindi chote hicho hatukukimbilia kukaa kwenye TV, hapana, tulikimbilia kukusanya ushahidi wa kutosha na vielelezo vya kutosha ili atakayetaka kutengeneza hoja ya kutupinga awe na ushahidi mzuri zaidi kuliko ule tuliofanya sisi. Nachotaka hapa kusema ni nini? Najaribu kuwasaidia ushauri wale wanaojiona wao ni wazima, wakawadharau watu wengine, wakawaacha watu wengine kwa sababu watu hao wana mistari miwili au wamepima kwenye kipimo cha 3000 au 4000 au 5000 wakagundulika ni positive. Ukitumia karoti, ukatumia na ulezi, inasafisha mapafu na hiyo hali ya pneumonia haitotokea na kupumuaji utakuwa sawa na hautopata changamoto yoyote. Inakuwa ni kwenda kukausha yale maji yaliyokuwa au yanayozalika au yanaita fungus kwenye mapafu. Hii nayo ina react kwenye vile vipimo vya bei rahisi. Nimefanya utafiti huo muda mrefu na nimeeleza, ukienda YouTube utaona. Mimi nilieleza tabaka tatu. Kwa nini huyu anakuwa positive? Kwa nini huyu anakuwa negative? Na wanakula pamoja, nikisema hivyo naeleweka. Yani umoja wao wote uko sawa, nikisema hivyo naeleweka. Kwa nini mmoja? Wenzetu wa kimagharibi wanasema wao kwa tafiti yao na wanawafundisha wakufunzi wao kuwa kuna baadhi ya cells, yani kuna baadhi ya watu cells zao zinakuwa na sealed. Kwa hiyo virus yule anakuwa hana uwezo wa kupenya kuingia ndani na kushambulia cells zile. Sasa hawa ni wale watu ambao wao tafiti zao, unajua unaposema tafiti unamaanisha njia au taratibu za kuchunguza jambo na kupata jawabu ya kile unachokichunguza. Sasa sizungumzii huko, mimi nazungumza tafiti ambayo niliifanya mimi na nikadumu nayo, na ukitaka kulithibitisha hilo we andika ushuhuda wa dawa ya 4A9. Utamuona TR-MSIGWA na timu yake wakitembelea Chita, wakitembelea Mbingu, wakitembelea Mngeta na sehemu zingine zote. Nimeliamua kulisema hili kabla sijazungumza, nilikuwa sina nia kuzungumza. Binti wa miaka 25 baada ya kupata ujauzito amekwenda kuachana na mwenzake, kisa mwenzake anasema kwa nini wewe positive mimi negative? Ikanikumbusha ni vyema niwasaidie ndugu zangu